Darasa letu linaloenda kuishi maisha ya uhalisia, kuishi maisha ya ukweli. Kuishi maisha ya uhalisia, kuishi maisha ya ukweli. Na andiko letu la msingi lipo katika Ufunuo sura ya 22 mstari wa 11 na wa 12 linalosema, mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yuaja upesi na ujira wake mkononi kumlipa kila mmoja kama kazi yake ilivyo. Na tukasema kama Yesu anarudi, kama vile alivyoahidi ya kwamba anakwenda kutuandalia makao na hatimaye atakuja kutuchukua, ni vizuri tuishi maisha ya kweli. Tuishi maisha ya kweli. Maisha ya kweli ni maisha ambayo hayana udanganyifu. Kwamba nimeamua kuwa mtakatifu na mwenye haki, na ijulikane kwamba haya ndio maamuzi yangu na ninayaishi maamuzi yangu. Nimeamua kuwa mwovu na mwenye dhuluma, mchafu, ijulikane ya kwamba mimi nimemchagua Ibilisi na wala sina uhusiano na Mungu. Habari ya mguu mmoja umekanyaga nje ndani, hayo ni maisha ya udanganyifu au maisha ya kujidanganya. Maisha ya kujidanganya. Na tukaenda mbele kidogo jinsi ambavyo kama tunataka kuishi maisha ya kweli ni lazima tusifungiwe nira pamoja na wasioamini. Tusifungiwe nira pamoja na wasioamini. Tumeangalia jinsi ambavyo si sawasawa, hatuwezi kuishi na kutembea na watu wasioamini na tukafika kule tunakoenda. Na tukajifunza kwa nini tunatakiwa tujitenge na waovu walioko duniani, ni ili tuweze kuwa na uhusiano na Mungu. Ni ili tuweze kuwa na uhusiano na Mungu. Na tukaangalia kipindi kilichopita jinsi ambavyo Mungu ni mwaminifu na hakuna aliyemchagua Mungu akashindwa au akaaibika. Hakuna aliyemchagua Mungu akashindwa au akaaibika. Na tukaangalia jinsi ambavyo imetupasa, hatupaswi kufuatisha namna ya dunia hii. Lazima tugeuzwe. Tukishaokoka tunatakiwa tugeuzwe. Tugeuzwe, tuache kufuatilia namna ya dunia hii iliyojaa uovu, dunia hii iliyojaa tamaa, dunia hii iliyojaa zinaa, dunia hii iliyojaa dhambi. Ni lazima tugeuzwe, tusifuate namna ya dunia hii, lakini tuangalie juu. Tuangalie juu kwa Mungu tuliyemchagua, na hapo tutaweza kuyajua mapenzi makamilifu ya Mungu na kuyaishi. Na kuyaishi. Leo ninataka tuendelee mbele kidogo. Tuendelee mbele kidogo. Ninatamani sana tujifunze mambo mawili ya msingi sana. Jambo la kwanza ni juu ya kanisa kunyakuliwa. Na mkumbuke tumekwisha kuangalia kanisa ni nini. Tukamwangalia bibi arusi wa Yesu Kristo ambaye yeye ndiyo mlengwa katika ile unyakuo au rapture. Lakini pia tuangalie kanisa litakapokuwa limeondoka duniani, kitu gani kitakuwa kikiendelea hapa duniani? Na ni kwa nini kanisa liondolewe? Kwa nini kanisa liondolewe? Haya ni mambo ambayo tutayaangalia. Lakini kila nikitaka kupiga hatua, kuna vitu Mungu ananiletea ambavyo ni lazima kwanza tujifunze. Kwa sababu kama tutajifunza juu ya kanisa linaloondoka wakati watu wengi hawako katika nafasi ya Kunyakuliwa, tutakuwa hatujafanya lolote. Lakini kama Mungu atatusaidia tukaweza kujifunza na kila mtu akawa katika utayari wa kunyakuliwa, hata tukijifunza juu ya unyakuo, bibi harusi na vile kanisa litakavyoondoka na hali itakayokuwa imebaki duniani, utakuwa unanielewa. Lakini jana nilipokuwa nikitafakari hatua ya kuendelea, nilipewa andiko hili la Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 na wa 8. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 na wa 8. Tusome.
Wagalatia 6 mstari wa 7 na wa 8. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Msidanganyike, msidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Maisha ya uhalisia ni maisha yasiyo na uongo. Maisha yasiyo na uongo na kujidanganya. Maisha ya uhalisia au maisha ya kweli tunayoyazungumza juu ya kanisa ambalo liko tayari kunyakuliwa ni watu ambao wanaishi maisha ya kweli yasiyo na uongo na kujidanganya. Lakini Mungu hadanganywi. Kwa nini? Mungu anaona yote na anajua yote. Anaona yote na anajua yote. Tunapanda nini katika maisha yetu ya uhalisia? Kwa sababu Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Je, unapanda maembe alafu utazamie kuvuna mapapai? Ni kitu ambacho kwa maisha ya kawaida kabisa hakiwezekani. Ukikusudia kupanda mapapai, kula mapapai, kuvuna mapapai, ni lazima uvune mapapai. Ukikusudia kula maembe, kupanda maembe, ni lazima utafute mbegu ya mti wa mwembe, uende ukapande na kisha utavuna maembe. Ni lazima kuwa specific. Biblia inazungumza watu mbalimbali ambao walifanya vitu na wakavuna papo kwa papo. Tunamwona Kaini na Abeli katika sura ya Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo, sura za mwanzoni kabisa. Walipeleka sadaka katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Biblia inasema Kaini alipeleka sadaka dhaifu, vimahindi vilivyochokachoka, vilivyoliwa. Hayo ndio mahindi Kaini aliyochagua kumpelekea Mungu. Huyu Mungu ambaye hadhihakiwi, Biblia inasema hakuitakabali sadaka ya Kaini. Lakini tunaona ndugu yake Abeli alikuwa ni mfugaji, alichagua wanyama walionona, akasema huyu Mungu aliyenipa uzima akaniwezesha kufuga na wanyama wangu akawabarikia wakazaana, lazima nimpelekee sadaka nzuri. Na Biblia inasema alivuna, maana sadaka yake Mungu aliikubali na akamtakabali yeye pamoja na sadaka yake. Huu ni mfano ulio wazi kwamba Mungu hadhihakiwi. Kaini alimdhihaki Mungu, akaona kama Mungu ni mjinga mjinga, hana maana katika maisha yake, anafaa kupelekewa vitu vibaya, vitu vidhaifu. Na Mungu hakumkubali Kaini wala sadaka yake. Mungu hadhihakiwi. Tusijidanganye, tusidanganyike. Kwa hiyo wote, kila mtu kwa wakati huo alivuna matokeo ya ile sadaka yake. Na tunaona Kaini akimkasirikia ndugu yake Abeli na hata kumuua. Alikuwa anafikiri ya kwamba anaweza akavuna, akapanda mahindi akavuna mtama.
Kumbe unachopanda ndicho unachokivuna. Kwa hiyo unapopeleka sadaka yako ujue ya kwamba utavuna kile ulichopeleka. Ukichagua chenchi ukampelekea Mungu, maisha yako yatakuwa ya chenchi siku zote, wala hautakamata sadaka, hautakamata hela nzuri. Ni kwa sababu gani? Mungu hadhihakiwi. Lakini tunamwona Anania na Safira katika Matendo, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Anania na Safira walipatana na mitume ya kwamba kila mtu akauze shamba lake, nyumba yake, alete hela hizo miguuni pa mitume. Na kila mtu akakubali. Anania na Safira wakasema, sisi tunalo shamba na tunaenda kuliuza na thamani yake tutaileta miguuni kwa mitume. Hawakujua kwamba walipoondoka kwenda kuuza, Roho Mtakatifu alienda nao, akawasindikiza, akasimamia ile bei. Tena nafikiri alipandisha viwango vya ile bei. Walipopokea zile hela wakafikiri Mungu haoni wala hasikii. Wakakata nusu, wakaficha nyumbani, nusu wakapeleka miguuni pa mitume. Msidanganyike. Petro anamuuliza Anania, hii ndiyo thamani ya kiwanja? Anania anamwambia ndiyo mtumishi wa Mungu, ndiyo mtumishi wa Mungu, hii ndiyo thamani ya kile kiwanja. Petro anamuuliza, kwa nini shetani amekuingia hata kudanganya? Kuja tudanganya sisi, umemdanganya Roho Mtakatifu. Anania akaanguka akafa. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Huku ni kumdhihaki Mungu. Pendwa msikilizaji, tunapozungumzia mambo ya Mungu ni lazima tujue wazi ya kwamba Mungu ni Mungu. Ni Mungu mwenye vyote, ni Mungu mwenye mamlaka yote, ni Mungu ambaye kila mahali yupo, anasikia, anaona, hadhihakiwi. Ni afadhali unidhihaki mimi, utapona sijui, lakini si Mungu aishie. Si Mungu. Kumdhihaki Mungu, kumdanganya Mungu ni kumdharau Mungu. Kumwona katoto kadogo kachekechea au shule ya msingi, unaweza ukamfanya chochote. Kwa hiyo unaona ya kwamba watu walijaribu kumdhihaki Mungu. Lakini tunamuona Sauli aliyekuja kuitwa Paulo katika Matendo ya Mitume. Sauli alijifanya kuwa mbabe, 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 mwanasheria, Farisayo, akalitesa kanisa, akawatesa watu waliookoka, akaenda akachukua na vibali vya kutosha ili aende kuwakamata na kuwafunga. Alipokuwa njiani kule Dameski, akakutana na Yesu live, live. Akala mwereka, akawa kipofu, mpaka wale watu waliokuwa wameenda kuwakamata ndio walikuja wakamuombea, akatoka katika huo upofu wake, akasalimu amri. Mungu hadhihakiwi. Tunaweza tukasahau kwamba kuna Mungu aliye hai, tukajifanya kuwa wababe na tukafanyia wengine udhuluma na ubabe na ubaya, lakini yuko Mungu anayeishi. Atakapochoshwa atatokea live, ndio tutajua ya kwamba Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Lakini tunamwona mtu mwingine anaitwa Akani, Akani, Akani katika Mwanzo sura ya 7. Mwanzo sura ya 7. Mwanzo sura ya 7 tunaweza tukasoma mistari michache kwa kurukaruka. Hebu tusome hiyo Mwanzo sura ya 7.
Mstari?
Tuanzie mstari wa kwanza.
Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio
Ni Mwanzo sura ya 7 au ni Kutoka?
Ngoja.
Kutoka.
Ni Kutoka eh? Aya, hebu soma hapo.
Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Utanena hayo yote ni kuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena na Farao ili awape wana wa Israel ruhusa watoke nchi yake.
Aya, sio yenyewe. Iko hivi, Akani, wana wa Israeli walikuwa wanaenda kwenye vita, na walipo ni Joshua 7. Walikuwa wanaenda kwenye vita na waliambiwa wasichukue kitu chochote, yaani wasichukue nyara ya aina yoyote. Hebu soma Joshua sura ya 7 mstari wa kwanza.
Lakini wana wa Israel walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israel. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni upande wa mashariki wa Betheli, akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia wasiende watu wote, ili waende watu kama 2,000 tu, 2,000 3 wakaupige Ai. Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye matelemko, mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji.
Basi kwa hiyo walifanya dhambi, na ukweli dhambi hii alifanya Akani. Akani alipoenda huko kwenye vita, kuna vitu alikiuka, alipata tamaa, akachukua vitu akaficha. Mstari wa 19.
Mstari wa 19, Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa ulilolitenda, usinifiche. Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara joho nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitoa. Tazama, vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu na ile fedha chini yake. Basi Yoshua akatuma wajumbe wakapiga mbio mpaka hemani, na tazama, vile vitu vilikuwa vimefichwa hemani mwake na ile fedha chini yake.
Ndiyo.
Wakavitoa kutoka hapo katikati ya hema, wakavileta kwa Yoshua na kwa wana wa Israeli wote, na hao wakaviweka chini mbele za Bwana. Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtoa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joho na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori. Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe.
Amen. Mungu hadhihakiwi. Akani alipata tamaa na akaamua kukiuka makubaliano yao, na akaamua kuchukua hivyo vitu alivyovichukua, akaenda akavificha, akafikiria kwamba Mungu haoni. Kile kilichotokea ni ya kwamba wana wa Israeli hawakuweza kusimama mbele ya adui zao, wakapigwa, wakakimbia mbele yao, wakawapa kisogo. Jambo hili lilimuumiza sana Joshua, ikabidi aende amlilie Mungu, amwambie ni nini hiki Mungu? Kwa nini tushindwe kusimama mbele ya adui zetu? Ndipo Mungu akamwambia, mmefanya dhambi. Akamwambia Mungu, tumefanya dhambi gani?
Akamwelekeza, akamwambia, wakusanye wana wa Israeli, wapite mbele yako familia baada ya familia. Kwanza ukoo baada ya ukoo, familia baada ya familia, nyumba baada ya nyumba. Ashukuriwe Mungu, zimepita si ngapi, Akani akakamatwa. Zikapita hiyo huo ukoo, akakamatwa huyo sasa Akani. Ndio Joshua akamwambia, mwanangu, ninaomba umuogope Mungu. Niambie ni kitu gani kilichofanyika. Akamwambia kila kitu, na adhabu yake ilikuwa kupigwa kwa mawe mpaka wakafa yeye na mke wake na watoto wake na mifugo yake na kila alicho nacho kiliteketezwa na kikachomwa kwa moto. Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Tusije tukafanya mambo yaliyochukiza mbele za Mungu na tukaendelea kumkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kumbe Mungu anatuona. Mungu hadhihakiwi. Hii ndio maana tunajifunza kwa nini tuishi maisha ya uhalisia, maisha ya kweli, maisha tuliyoyachagua, kwa sababu itakuwa ni hasara Yesu atakaporudi mara ya pili akatuacha na tukaishia kwenye mateso wakati hali tulimchagua Kristo. Umechagua nini? Maisha ya mwilini au maisha ya rohoni? Mstari ule wa 8 unasemaje?
Katika mstari wa 8 Wagalatia mstari wa 8, Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Wa Galatia. Wagalatia 6. Yeye apandaye kwa mwili wake lazima avune uharibifu, lakini ukipanda katika Roho utavuna uzima wa milele, utavuna katika Roho. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 7. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 7.
Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 3. Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwepo mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hiyo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia.
Mstari wa 7 umefika.
Mstari wa 7, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu.
Wanadamu wasiomcha Mungu. Siku za mwisho ambazo ndio hizi tunaishi leo, Biblia inasema kutakuwa na watu wenye dhihaka. Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja watu wenye dhihaka zao, watu wenye dhihaka wafuatao tamaa zao wenyewe. Unapozungumza habari za kurudi kwa Yesu leo na kwamba Kristo yuarudi kulichukua kanisa, kuna watu wanakuja na dhihaka. Wanakuambia hivi, tangu miaka hiyo watu wanaokoka, babu zetu tuliambiwa Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Watu wenye dhihaka wanasema Mungu hawezi kuangamiza ulimwengu mzima. Walio wengi ni wale wanaotenda dhambi. Una maana Mungu anaweza kuangamiza ulimwengu mzima akabaki na hao wachache? Watakuja watu wenye dhihaka, wenye kudhihaki kwa sababu ya kufuata tamaa zao, wakisema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala vitu vyote vinakaa hali hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Lakini Biblia inasema maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Wanasahau ya kwamba Mungu yupo aliyeziumba mbingu na nchi. Kama Mungu aliweza kuteketeza Sodoma na Gomora kwa moto, kwa nini leo ashindwe kuangamiza wale wote ambao wanaishi katika dhambi na uovu? Kama Mungu aliangamiza kizazi cha Nuhu, watu waliokuwa wanaishi nyakati za Nuhu kwa gharika, kwa nini leo ashindwe kuangamiza ulimwengu ambao umemchagua shetani na dhambi? Na ndipo tunapoona neno hili ya kwamba lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno hilo lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Mpendwa msikilizaji, iko siku ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Mungu hadhihakiwi. Chagua kile unachokichagua ukiamini na hicho ukiishi, maana mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto na kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Tukiishi katika mwili, basi tuenende kwa roho. Tusiishi katika mwili, bali tuenende kwa roho. Utasoma mwenyewe Warumi 8 mstari wa 12 na wa 13. Utasoma kwa wakati wako Warumi 8 mstari wa 12 na wa 13, ya kwamba tunapaswa kuishi na kuenenda kwa roho, si katika mwili. Maana Biblia inasema kamwe hatutatimiza tamaa za mwili. Wanaosema wamezaliwa mara ya pili, wafuasi wa Kristo waliojazwa Roho Mtakatifu, wakati huo huo wakijua kuwa wanapanda ili kuufurahisha mwili, wanakosa la kumdhihaki na kumdharau Mungu. Wanakosa la kumdhihaki na kumdharau Mungu. Nani hao? Ni wale watu ambao wameokoka na wanadai wanamfuata Kristo na wamejazwa Roho Mtakatifu, lakini wakati huo huo wanaufurahisha mwili. Utasoma mwenyewe Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka wa 21. Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka wa 21 tumeusoma sana na tutaendelea kuusoma. Naomba uusome na kuukariri. Wanakosa la kumdhihaki na kumdharau Mungu. Hawa watu wanaoishi katika mwili na kufata matendo ya mwili na huku wakidai wameokoka, wanakosa la kumdhihaki na kumdharau Mungu. Kusiwepo kudanganyika. Watu kama hao hawawezi kuvuna uzima wa milele, bali uharibifu na mauti. Hakuna kusema tunadanganyika. Ni kujidanganya, kwa sababu watu kama hao hawawezi kuvuna uzima wa milele. Ni lazima watavuna uharibifu na mauti. Warumi 6 mstari wa 20 na wa 23. Lakini tusome Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 9.
Wakorinto wa kwanza
6 mpaka 9.
Wakorinto wa kwanza 6
mpaka 9.
Bali mwashtakiana ndugu kwa ndugu tena mbele yao wasioamini, basi imekuwa upungufu kwenu kabisa.
Wakorinto wa kwanza 6 mpaka 9.
Wa kwanza.
Wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 9.
Mstari wa 9 pekee. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti.
Msidanganyike, msidanganyike, msidanganyike. Wadhalimu, yani waovu, hawataurithi ufalme wa Mungu. Na ametaja mambo bayana hapo machache katika yale mengi, ya kwamba watu wa jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Naomba urudie tena huo mstari.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Wadhalimu.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu.
Waasherati na wazinzi hawataurithi ufalme wa Mungu,
wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala firaji, wala walawiti.
Ndiyo, wote hao hawana sehemu katika ufalme wa Mungu, lakini watavuna uharibifu na mauti. Baadhi ya watu wa Korinto walidanganyika na kudhani kuwa hata kama watavunja uhusiano na Kristo na kumkana na kuishi maisha ya zinaa na kuwa kinyume cha haki, kuwa kinyume cha wokovu, wanaweza kuwa na urithi wao utakuwepo katika ufalme wa Mungu, kama bado urithi wao utakuwa salama. Walidanganyika hawa watu wa Korinto. Kwa hiyo waliishi maisha ya zinaa, waliishi maisha ya kinyume cha haki na wokovu, na kwa sababu waliwahi kuokoka wakafikiri ya kwamba bado nafasi yao katika ufalme wa Mungu itakuwa bado salama. Ninajua leo hii kuna imani nyingi za ukengeufu. Kuna watu wamedanganyika, wanafundishana kwamba ukishaokoka hata ukitenda dhambi hamna shida. Hao wako wengi na wako wazi. Wamejifariji na wamedanganyana kwamba ukishaokoka hata ukitenda dhambi utafika mbinguni tu. Hamna kitu cha namna hiyo. Wenye dhambi wote, mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Hata hivyo, Paulo anatangaza kwamba mauti ya kiroho ni matokeo yasiyoepukika ya kuzoea kutenda dhambi hata kwa Mkristo, hata kwa Mkristo. Mauti ya kiroho ni matokeo yasiyoepukika ya kuzoea kutenda dhambi kwa watu waliokoka. Hawawezi kuepuka mauti ya kiroho, mauti ya kiroho. Warumi 8:13.
Warumi 8:13. Biblia inasema ya kwamba kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa.
Ndio.
Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi.
Tukiishi kwa kufuata mwili na kufuata matendo ya mwili tunataka kufa. Lakini tukiafisha kwa roho tutaishi. Haleluya! Tukiafisha matendo ya mwili kwa roho tutaishi, tutaishi. Hakuna mtu awezaye kuishi kwa kutimiza tamaa mbaya za mwili na bado akaurithi ufalme wa Mungu. Hii iko wazi. Matendo ya mwili ni yapi? Hebu soma hiyo Wagalatia 5:19 mpaka 21, tuwasaidie watu ambao wanaweza wakajidanganya kwamba eti hawajui matendo ya mwili ni yapi.
Sawa, Wagalatia 5:19, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Yaani yako mengi mpaka ameshindwa kuyaorodhesha, mpaka anasema na mambo yanayofanana na hayo. Hayo ndiyo matendo ya mwili ambayo watu wanaoenenda kwa kufuata mwili kamwe kamwe hawawezi kumpendeza Mungu na hawawezi wakaurithi ufalme wa Mungu. Sasa hivi watu wamemdharau Mungu. Unajua Biblia inasema siku za mwisho watu watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Na ndio maana unaona watu wanauza huduma. Watu wanauza huduma, watu wako tayari kutetea uovu ili mradi tu wapate pesa. Watu siku hizi wanaenda kutafuta nguvu kule kwenye giza. Anakuja anasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lakini anatumia nyoka. Wameenda kununua nguvu kule kwenye giza Na wanazitumia kwenye majumba ya ibada. Kumekuwa na madhabahu za ajabu ajabu, uovu na ukengeufu uliokithiri kwa sababu watu wanafikiri Mungu hasikii wala haoni, na wanafikiri wanaweza wakavuna uzima wa milele. Kulikuwa na nyumba fulani ya maombi huku nilisikia zamani hapo Mshono. Huko ukifika yule mtu anatumia jina la Yesu, lakini mambo mengine yote ni uganga mtupu. Yaani ni uganga, anatumia jina la Yesu tu ili kuwapata wale watu wanaosema sisi tumeokoka. Kwa hiyo watu wanafikiri ni Mungu, kumbe hamna Mungu, ni uganga, ni uchawi, ni ramli, ni giza, ni ushirikina unaoendelea hapo. Na hapo Paulo anatangaza kwamba mauti ya kiroho ni matokeo yasiyoepukika ya kuzoea kutenda dhambi hata kwa Mkristo. Na anasema hakuna mtu anaweza kuishi kwa kutimiza tamaa mbaya za mwili na bado akaurithi ufalme wa Mungu. Yakobo 1:15. Yakobo 1:15.
Sawa, Yakobo 1:15. Biblia inasema ya kwamba halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha hukomaa huzaa mauti.
Ndiyo. Hiyo tamaa ya kupata pesa, tamaa ya kupata washirika, tamaa ya kujulikana, tamaa ya kuinuliwa, tamaa ya kuwa mtu mkubwa, hiyo tamaa ikishachukua mimba inazaa nini?
Mauti.
Inazaa dhambi, na dhambi huleta nini? Mauti. Hebu rudia.
Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi.
Ndiyo.
Na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Dhambi ikiisha kukomaa, dhambi inakomaaje? Ni pale ambapo mtu anafika anahalalisha dhambi kuwa haki. Yaani kwake dhambi haimsumbui, anaona ni sawa tu. Yaani hahukumiwi huku ndani, dhamiri haimshtaki, anaona ni sawa kuishi maisha ya uzinzi na uasherati, anaona ni sawa kudhulumu watu, anaona ni sawa kuishi maisha ya chuki, anaona ni sawa kutokusamehe. Dhambi ikisha komaa, hiyo ni dhambi iliyokomaa. Dhambi ambayo haijakomaa, mtu anatenda dhambi huku anakuwa na hofu ya Mungu. Lakini inapofika mahali ambapo watu wanahalalisha dhambi, dhambi hiyo inazaa mauti na hawawezi kamwe kamwe kurithi ufalme wa Mungu. Yohana 2:4, Yakobo hiyo hiyo 2:4.
Yakobo 2:4, Biblia inasema ya kwamba je, hamkufanya hitilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu?
Mlifanya nini?
Hamkufanya ya hitilafu.
Ya hitilafu, mkawa wenye mawazo mabovu.
Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidia wampendao? Bali ninyi mmemvunjia heshima maskini. Je, matajiri hawaonei ninyi na kuwavuta mbele ya viti vya hukumu?
Mmemwonea maskini. 3:9.
3
9, mstari wa 9. Yakobo 3:9.
Biblia inasema kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
Kwa uovu huo na kwa uasi huo. Onyo la Paulo limeelekezwa kwa jumuiya nzima ya Kikristo. Hatutakiwi kudanganyika, kwa maana wote walio wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Paulo anaonya kanisa. Paulo anawaonya watu waliookoka. Anawaambia hatutakiwi kudanganyika, kwa maana wote walio waovu hawana sehemu, hawana urithi katika ufalme wa Mungu. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Anachopanda mtu ndicho Atakachovuna. Mahali pengine Biblia inasema watu hutoa kilichowajaza. Kimtokacho mtu ni kile kilichomjaza yeye. Kama huko ndani ya moyo wako kumejaa uovu, utaongea uovu, utawaza uovu, utatenda uovu. Lakini kama ndani ya moyo wako umejaza neno la Mungu, utaongea neno la Mungu, utawaza neno la Mungu, utaliishi neno la Mungu. Katika nyakati hizi ninawasihi kwa huruma zake Mungu, hebu tujaze neno la Mungu la haki katika mioyo yetu. Kwa jinsi hiyo tutapanda neno la Mungu na tutavuna neno la Mungu. Mungu atusaidie. Inawezekana una swali, unataka kuchangia. Changamoto ni nini? Kwa nini watu wanamdhihaki Mungu? Kwa nini watu wanajidanganya, wanaishi maisha yasiyo ya kweli? Ni kitu gani wanachotazamia katika maisha haya ya udanganyifu? Changamoto ni nini? Karibu.
Sawa kabisa. Karibu msikilizaji, dakika tunazo za kuzungumza, lakini pia kupitia ujumbe mfupi na kupitia laini ya moja kwa moja, kwa maana ya kupiga laini ya ujumbe mfupi ni 0753 97 30 02, 0753 97 30 02, nambari za ujumbe mfupi moja kwa moja. Na kwa wewe ambaye unatamani kupiga simu, laini yetu iko wazi kupitia 0768 97 30 00. Hapo unapiga simu. Changamoto nini watu hadi kufikia kumdhihaki Mungu? 0768 97 30 00. Tupigie simu yako moja kwa moja. Karibu kama una swali pia una la kuchangia, laini yetu iko wazi kwa sasa. Kumbuka kipindi hewani ni Saa ya Wokovu ni Sasa, hapa hapa 97.3 Shalom FM. Bila kupoteza wakati tuzungumze na huyu kwenye laini ya simu. Hello.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Shalom, tunasema na nani kutokea wapi?
Nawasiliana na Janet kutoka Kijenge.
Janet kutoka Kijenge.
Swali langu lilikuwa ni hivi kwa mama, nilikuwa nauliza mtu anapokuwa amekutwa na mauti ya kiroho, je, anapokuwa amejitambua kwamba amekufa kiroho, anaweza kutubu na akarudi Roho Mtakatifu arudi ndani yake?
Hebu rudia hilo swali lako.
Mtu anapokuwa amekufa kiroho, ametambua kwamba amefanya dhambi na amekuwa sugu ndani ya hiyo dhambi, na mwisho anatamani sasa, ameshajijua kama ulivyofundisha hapo kwamba umekuwa sugu na umekufa kiroho, hiyo mauti ya kiroho imempata, anaweza kurudi? Roho Mtakatifu anaweza kurudi na kuwa mtoto tena?
Ya, ukisha kuwa sugu lakini ukatambua ya kwamba umefanya kosa, ukienda mbele za Mungu ukatubu, unaweza kuanza upya kuendelea pamoja na Mungu. Dhambi ambayo haisameheki ni ile dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Lakini dhambi nyingine zote unapoenda mbele za Mungu ukamwambia Mungu, ninaomba unisamehe, nilikosa, nilidanganyika, nilifanya hili na lile, lakini nimetambua makosa yangu na niko tayari kuendelea kuishi na uhusiano mzuri pamoja na wewe, ni lazima Mungu atakusamehe. Ninajua watu wengi wanapenda kujihukumu. Amefanya dhambi na hali akijua shetani anamdanganya kabisa ya kwamba yani hapa hata ukitubu wala hautasamehewa. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu anabaki kwenye hatia kila saa, anajiona ni mkosaji, ni mkosaji, hata akitubu shetani anaendelea kumdanganya, wewe umezini, yani huko hausamehewi kabisa. Kila akienda mbele za Mungu anaambiwa wewe ulizini, na ile dhambi inasimama mbele. Unatakiwa uamini ya kwamba Mungu aweza kukusamehe. Mungu aweza kukusamehe.
Amina, mbarikiwe.
Amina, amina.
Mwingine kwenye line ya simu. Hello. Hello kwenye line. Hello kwenye line. Okay, naona hayuko tayari. Tuzungumze na mwingine kwenye line ya simu. Hello. Hello.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Sina kama kuma pia.
Punguza sauti ya redio yako tafadhali.
Sawa. Nilikuwa nauliza.
Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni ipi?
Punguza sauti ya redio yako tafadhali, alafu urudie swali lako kwa umakini.
Nilikuwa nauliza dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi gani?
Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu.
Ndio.
Unajua watu wanafika mahali wanakana uwepo wa Mungu, wanazikana nguvu zake, na ni wale watu ambao waliokoka wakajazwa Roho Mtakatifu wakatumika. Ukishafika mahali ukakana kuwepo kwa Mungu, ukakana nguvu za Mungu, hata ungetubu hauwezi kusamehewa.
Okay, pasina shaka ametupata uzuri. Msikilizaji, hakikisha kwamba unapopiga simu sauti ya redio inakuwepo chini ili tuweze kusikilizana vizuri kupitia 0768973000. Hapo tunapokea simu yako, ujumbe wako pia tunapitia kupitia nambari 0753973002. Anasema shalom mtumishi wa Mungu, somo la leo kwa kweli limegusa makundi yote wa Kristo waliojisahau, barikiwe sana. Matthew Hanje kutoka Mianzini. Na mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, anaitwa Gaitha kutoka Sakina Arusha. Changamoto ni kwamba watu wamemzoea Mungu na wamesahau kwamba Mungu hazoeleki. Tumsikie huyo kwenye laini ya simu. Hello.
Hello. Hello.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi tafadhali?
Hello.
Hello, unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Agnes, napiga simu kutoka Sombetini.
Kutoka Sombetini, Agnes, karibu.
Asante, nilikuwa naomba nimuulize mama. Halo.
Tunakupata, karibu.
Nilikuwa naomba nimuulize mama.
Ndio.
Na hii manake kuna mahali mimi nilienda hii kutumia maji na mafuta, tukaambiwa tununue sukari ya upako. Mimi roho yangu sasa, yani roho yangu hapo ikawa haina amani kabisa tangia siku hiyo. Roho yangu ikachukia kabisa. Sasa naomba nieleweshe sasa kama ndio hiyo, kama ndo anasema kutumia kukataa Roho Mtakatifu na nguvu zake, labda dhambi ya nani Roho Mtakatifu. Hebu nielewesheni hapo, mimi ndo sijaelewa.
Hapana, sio hiyo. Unaweza ukafika mahali ukakuta mtumishi na anafanya huduma, lakini kama kuna kitu kilicho kinyume, ni lazima Roho Mtakatifu atakukosesha amani. Unakofika mahali katika mambo ya kiungu ukakosa amani, ujue kwamba kuna kitu kisicho sawa. Kuna kitu kisicho sawa. Hiyo ni tofauti kabisa na kumkana Roho Mtakatifu. Kumkana Roho Mtakatifu ni kukufuru na kuzipinga kazi za Roho Mtakatifu. Kwa mfano, unafika mahali mtu anaombewa anapona, unasema wai, hakuna cha Mungu hapo, sijui nini, vitu kama hivyo. Na watu wengine unakuta wengi wanakuwa ni watu ambao wameokoka na wakafika stage za utumishi, lakini wanafika mahali wanaasi na wanakataa kabisa ya kwamba Mungu haponyi, Mungu haokoi, Mungu hafanyi miujiza, wanakana nguvu za Mungu. Lakini habari ya kufika mahali ukakuta watu wanatumia vitu vyao ukakosa amani, uko sahihi kabisa, hicho kitu si sahihi. Na ndio maana Biblia inatuambia tuongozwe na Roho. Roho Mtakatifu pekee ndiye anayeweza kutuelekeza kwamba hiki ni sahihi au hiki sio sahihi. Hata ukienda mahali ukiomba ushauri, na wewe hebu sikiliza Roho Mtakatifu anakushauri nini? Maana Biblia inasema Roho Mtakatifu ni mshauri. Katika kazi mojawapo za Roho Mtakatifu ni mshauri.
Sawa, asante sana Agnes kutoka Sombetini. Pasina shaka umeelewa majibu mazuri kutoka kwa mama. Bado tunapitia ujumbe wako hapa kupitia 0753 97 30 02. Tunapitia ujumbe wako tu. Pokea simu moja ya mwisho hii hapa. Hello kwenye line. Hello, tafadhali punguza sauti ya redio yako. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Haya, asante msikilizaji, hakikisha kwamba unavyopiga simu sauti ya redio inakuwa ipo chini ili basi tuweze kusikilizana vizuri kabisa kupitia 0768 973000. Hapo unapiga simu, lakini ujumbe wako pia tunauona kupitia 0753 97 30 02. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Angela. Tatizo ni kwamba watu wengi wanajiita Wakristo lakini hawana hofu ya Mungu ndani yao, wamezoea kutenda dhambi na kutubu na kurudia.
Ndivyo anavyosema Angela.
Ni kweli hofu ya Mungu imeondoka. Na kama watu wanatenda dhambi, wanatubu, kesho wanatenda dhambi, yani ndio hiyo kumdhihaki Mungu. Kwa sababu kama mimi nimeshaamua kwamba sitaacha uzinzi, kwa nini nikatubu? Si niendelee tu na uzinzi wangu. Lakini kutubu ni kuungama dhambi na kuziacha. Kama hauko tayari kuacha dhambi, kaa kwanza uamue kwamba sasa hii nimechoka, sitaki kuendelea na dhambi. Nenda kwa Mungu, tubu, na nguvu ya kukusaidia utoke huko ipo. Unajua unapoenda kwa Mungu, Mungu anaangalia moyo. Ni kweli umekinahi, umedhamiria kabisa kuachana na hayo maisha, Mungu anakupa msaada wa kuiacha. Lakini ikiwa hauko tayari, naye anakuangalia tu uendelee na mambo yako.
Sawa, muda unatukimbia, dakika ni kasoro dakika 3 kuweza kutimia majira yale saa 9 za alasiri. Nipitie jumbe mbili. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ni watu kushikwa na dunia sana. Gaspar kutoka Ndombo.
Watu wameshikwa na dunia. Na ndio maana ukitaka kumfuata Yesu ni lazima uikane dunia. Kama unaona dunia ndio saizi yako, basi endelea na dunia. Kwa nini dunia ikushike? Hujamchagua bado Yesu, hujafanya maamuzi.
Okay, msikilizaji, kabla hatujaondoka ni kupatia nambari hizi za 0745 97 90 40, 07 45 97 90 40. Hapo utazungumza na Mama Bishop mara baada ya kipindi. Kama una swali, kuna sehemu pia unahitaji ufafanuzi na uelewa zaidi, unaweza ukazungumza na mama moja kwa moja kupitia nambari za 07 45 97 90 40. Mama, karibu.
Asante. Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki kwa kuchukua muda wako na kuwa mwanafunzi mwaminifu katika kipindi chetu hiki pendwa cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Mungu akubariki sana. Ninapenda tuende tukaombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Umeweka wazi moyo wako ya kwamba wewe hudanganyiki na ya kwamba anachopanda mtu ndicho atakachovuna. Asante kwa sababu umetufundisha, umetuelekeza na umeonyesha kusudi lako na nia yako ya kutusaidia ili tuweze kuwa na msimamo katika wewe. Nisaidie mimi, wasaidie wapenzi wasikilizaji wangu, ili kwa pamoja tukubali kuishi maisha ya uhalisia, maisha ya kweli ambayo mwisho wake tutaurithi ufalme wa Mungu. Ninakushukuru, ninakubariki Mungu katika jina la Yesu. Amen.